Bwana Yesu asifiwe. Mwanafamilia wa Maombi ni Dawa. Hivi ndivyo unavyoweza kutuma pesa kutoka Kenya kuja Tanzania. Unaweza kutuma sadaka yako kutoka hapo nchini Kenya kuja hapa Tanzania. Jambo la kwanza, utabonyeza alama ya nyota 334 leli, ile menu ya kuingia kwenye M-Pesa. Baada hapo utabonyeza namba 1, utafinya namba 1, itakuleta kwenye Send Money. Namba 2 itakuwa M-Pesa Global. Wewe nenda namba 2, bonyeza namba 2 M-Pesa Global. Baada ya hapo itakwambia karibu kwenye M-Pesa huduma hii. Sasa utaenda kwenye namba 1, Send Money, utabonyeza namba 1 hiyo. Baada ya hapo itakuletea uandike namba au unataka kutuma kwenda kwenye akaunti ya benki. Wewe utasema kwamba nataka kutuma kwenda kwenye namba, utaminya namba 1 tena. Baada ya hapo itakuletea nchi ambayo unataka utume. Sasa wewe unataka utume Tanzania, utabonyeza namba 1. Baada ya kubonyeza namba 1 itakuletea mitandao ya simu. Mara nyingi namba ambayo nimeiweka ya sadaka ni namba 1, yani Vodacom. Utaminya tena Vodacom namba 1. Baada ya hapo itakuletea uandike namba kwa mfumo wa kuweka code namba ya nchi ya kimataifa. Utaweka 255, namba yangu sasa ile 7 43 43 91 32 91. Namba yangu ni hii, nafikiri unaweza ukawa unayo. Utabonyeza hapo. Baada ya hapo itakwambia uweke amount. Utaweka kiasi kuanzia 101 na kuendelea. Ukishaweka kiasi kuanzia 101 na kuendelea, kwa mfano naweza nikaweka labda 1000, itakuja namna hii, itakwambia uweke sababu ya kutuma. Unaweza kaweka namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 kulingana na ni sababu ipi ambayo unaona kwako ni sawa. Kwa mfano mimi nitabonyeza labda namba 1, nimeweka mfano, nimebonyeza namba 1. Baada ya hapo itaniletea menu hii. Ikiniletea menu hii itahitaji inaniuliza ninatuma kwa mtu mmoja au kwenda kwenye watu zaidi ya mmoja. Mimi naweka kwenye mtu mmoja hapo kwenye namba 1. Baada ya hapo kuweka namba 1, itaenda italeta jina kwamba hiyo hela inaenda kwa Godwin Ayubu Ndelwa, kiasi hicho hapo. Kikibadilika kuja Tanzania kitakuwa hicho hapo. Kwa hiyo utaconfirm kwa kuminya namba 1. Baada hapo utaweka pini, yani namba yako ya siri. Ukishaweza kuweka hivi utakuwa umeshamaliza, sadaka yako itakuwa imefika. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema, uwe na wakati mzuri.